Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Ni Jumatatu nyingine tena kwenye meza ya magazeti. Kama kawaida uko nami Leila Mary, lakini siko peke yangu, niko na Abdul Mkenge pamoja na Betha Mswaga, Mkunga na Kigoli.
Kigoli.
Vipi jamani za asubuhi?
Ya, tumeamka safi, tuko fiti, ni kama ambavyo umetuona tumejaa katika sofa za Manara TV.
Salama kabisa.
Ya, tuko fresh kabisa.
Mko vizuri kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na moja kwa moja mtazamaji, tuangalie magazeti tuliokuwa nayo siku hii ya leo.
Kabisa kabisa.
Ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini tuna gazeti la Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye michezo tuna
Tuna Mwana Sports pamoja na Champion.
Moja kwa moja tuende na gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii. Upandikizaji uume 40,000 wasaka elimu hospitali ya Mkapa. Madaktari bingwa wafafanua ufanisi, wasema ni suluhisho wenye shida ya nguvu za kiume. Yaani hii habari imeandikwa kwa herufi kubwa kabisa hizi.
Kubwa msisitizo upandikizaji uume.
Upandikizaji uume.
Na picha hapa inaonyesha ya madaktari wakiwa katika chumba cha upasuaji.
Hivi hii Mkapa iko wapi? Hii Mkapa iko wapi hospitali?
Iko Dodoma.
Dodoma eh?
Kwa 4,000.
Upandikizaji uume. Ni miongoni mwa taarifa nzuri ambazo kwetu wanaume tunazifurahia kwa sababu
Kwa hata wanawake hawazifurahii.
Tunazifurahia bwana.
sio sana kama wanaume, kwa sababu wenye uhitaji sana sana, labda nitazungumzia ajenda yangu mimi sana sisi, kwa sababu ziko vitu vingi, ana lolote yule umbo kubwa tu hoi.
Wanaume. Hoi.
Lakini Mkunga, hizi story tulikuwa zamani hatuzisikii. Kwa nini tunasikia siku hizi? Ama ni kuwa na mmomonyoko wa maadili au ni maisha yamebadilika, vyakula tunavyokula ama ni nini?
Kwanza tunaanzia hapo katika vyakula. Ndio maana unakuta zamani Leila, baba mmoja na mama mmoja waweza kupiga watoto 15 na mama yuko fiti, yani mama ana mtoto mgongoni pia ana ujauzito, lakini ameshika nini ile ya kulimia
Ndio.
Jembe.
Jembe.
jembe, bado analima, yani yuko alivyokuwa, lakini vitu vingine vinaendelea vizuri. Lakini sasa tukija leo kama wewe Leila tena ndio ukishashika ujauzito hapo kucha hadi huku,
Maisha hayo yamebadilika.
sio umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi na ndani yake unaingia issue ya vyakula, lakini kingine ni nadhani usasa ambao leo huu tunao. Unajua mpaka sababu leo hii kuna issue za uzazi wa mpango ambapo zamani haikuwepo.
Ndio.
Zamani tunazaliwa tu, yani unazaliwa baba, kaka nani, yani mnajikuta mko timu hata ya mpira watu 11.
Ndio.
Ndio.
Kwa leo hii kuamka asubuhi na kulasa mbele ya Nipashe kuona watu wangapi?
4,000.
40,000 wasaka elimu.
40,000, 4,000. 40,000.
40,000 wa 40,000 wasaka elimu hospitali ya Mkapa.
Idadi mbona kubwa hii Mkenge?
Sasa ndo pale ilipoanzia.
Kuna tatizo mahala.
Lakini magonjwa pia yanachangia hapa.
Lakini ukiangalia hii ni huduma ambayo ndo kwanza Tanzania imeingia mwaka huu.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo lazima idadi kubwa ya wataalamu wataki kujifunza ili kuweza
Ni kweli.
Hivi watu wale wenye magonjwa ya kisukari haichangii kukosa nguvu za kiume kweli?
kusambaa na sukari.
Kisukari umwatoe.
Yaani kutafuna sana yani kisukari.
Of course kisukari kutafuna sana, kuna baadhi ya kazi labda lazima usaidiwe. Unajua? Na ndio maana watu wengi kuna umri ukishafikia wanafanya sana mazoezi. Watu wengi hawaelewi yale mazoezi na kazi nyingi.
Ndio.
Unajaribu kuiweka sukari huko.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa unakula unakuja hapo unapigwa na AC. Sukari ndio vitu tunavyopenda, yani unailea. Kwa hiyo ukishakuwa hivyo kuna baadhi ya vitu nyumbani tena unaweza kuweka tu mkono hivi.
Basi yani.
Mkunga huyo anaongea. Sawa, basi kuna taarifa nyingine hapa inasema hoja 10 kutikisa mjadala bajeti ya serikali mwaka 2023/24. Jalada la bajeti linaendelea na ukitazama kuanzia wiki hii tunaendelea kuchukua maoni ya wabunge
Yeah.
Na nimeona hapo waziri mwenye dhamana ya fedha
bungeni.
Dr. Mwigulu.
Mwigulu Nchemba.
Mwigulu Nchemba.
Yeah.
Moja kati ya hoja ambazo zinajadiliwa bungeni ni swala la kuongeza tozo katika upande wa saruji 20%. Yaani shilingi 20 zinaongezwa kwenye upande wa saruji. Lakini pia shilingi 100 zinaongezwa kwenye upande wa lita za mafuta.
Ndio.
Nadhani ndio hoja ambazo zinajadiliwa katika
Mimi kwa kuongezea,
Okay.
kuongeza tozo.
labda ni shauri serikali sehemu ambayo wataweza kukusanya pesa kiurahisi kabisa ni katika magari watu kuandika majina yao, kwa sababu ishu ya saruji ni ujenzi.
Ndio.
Mimi siamini kama ujenzi
Yaani unasema kwamba waongeze kwenye vile vitu ambavyo ni leisure, ni luxury.
ni luxury, luxury, luxury. Saruji ni ujenzi. Sidhani kama ujenzi ni luxury. Sijui, labda tukasaidiana. Hiyo moja.
Ndio.
Kuna watu wanapenda magari yao yasiwekwe namba za magari za
Plate
Za magari.
kawaida.
number, ndio.
Mtu anapenda aone gari yake pale Mkeyenge, sijui wani, Mkeyenge tu, kama tuliwahi kuona hapo nyuma kuna Kajala wani, Kajala tu,
Mkeyenge.
Kuna Bugatti.
kuna Bugatti. Sio, umeelewa? Zile ndo sehemu ambazo, kwa sababu nakumbuka mara mwisho nilisikia kiasi chake ni milioni 11. Sina taarifa kamili mpaka sasa hivi ni kiasi gani, lakini inapaswa kushushwa ifike labda kama kwenye milioni 5. Unadhani watu wangapi watakuwa wanaweka? Watu wengi. Ina maana wakishaweka watu wengi, automatically nchi itaingiza mapato.
Pesa inaingia.
Lakini wa kwanza akishaweka na kiasi kingi, unakimbiza namba kubwa ya watu.
Nadhani Pale Kinondoni mbunge wako ni nani?
Mbunge wangu mimi Tarimba Abbas.
Mpe taarifa hizo zifike bungeni basi.
Kwa hapo tutegemee bei za mafuta, petroli na dizeli kupanda.
Basi zimefika.
Naam, basi tuangalie taarifa nyingine hapa inasema RC polisi wavamia harusi na kutibua ndoa ya mwanafunzi mkoani Shinyanga.
Bwana bwana.
Pazito huko.
Nilikutana naye hiyo Mkenge.
Alafu cha kufurahisha zaidi kwenye background ile muziki uko unasema huyo ni chaguo lako, chaguo
Sasa chaguo lako, chaguo lako.
Chaguo lako ndio hiyo nyimbo hiyo.
lako. Wakati anaingia pale mkuu wa mkoa, hiyo ndo nyimbo
Bwana, niliona binti.
Wale subiri, ni wanafunzi wa chuo ama wa sekondari?
DJ alikuwa anaipiga hiyo. Hapana, ni mwanafunzi wa sekondari.
Mimi nadhani mwanamke ni atakuwa ni mwanafunzi wa form 5 yule.
Amekuwa amechaguliwa form 5.
Ila mwanaume ndo akataka kuoa, wazazi wakaridhia.
Sasa unakuta
Sasa kwenye shughuli ya ndoa inaendelea, Mkenge umeshavaa shela na umeshavaa suti, dada kavaa shela.
yaani kwanza unakuta kiangamizi. Hawa wazazi hawalizii hivi hivi.
Kuna namna.
Sasa mzazi lazima unamtafuta mlango wa uani, bwana mzazi, sikia nikwambie kitu. Mipango hapa iko hivi na hivi na hivi. Huyu binti mimi nikishamuoa nyinyi mipango yenu iko hivi.
Sasa mimi nataka kujua ye mkuu wa mkoa alipataje taarifa? Mimi nawaza sana.
Leila. Dunia ni kijiji Leila.
Habari ni ndogo sana kuzipata. Kweli kabisa Mkenge.
Subiri, ngoja nakupa mfano.
Lakini kwa upande mwingine
Sisi tupo hapa da. Tukio limetokea wapi?
Lakini swala sio mwanafunzi.
Ndio subiri, tukio limetokea wapi?
Kwanza umri wake.
Shinyanga.
Tukio limetokea Shinyanga. Lakini si watu da.
Tumezipata.
Okay, anashindwaje huyo nani mkuu wa mkoa
Tumepata taarifa ambayo
Wa mkuu wa mkoa.
ambaye yupo hapo? Eh?
Lakini mimi kwa upande wangu naona kwamba kama vile wameonewa.
Kivipi umeonewa?
Kivipi?
No, tuambie kivipi?
Yeah.
Unajua bwana, labda mtoto mwenyewe alikuwa amependa kuolewa.
Kivipi? Aisha akitaka kuolewa sasa hivi.
Kuna no, afu kuna vitu viwili. Ujapo kuna vitu viwili.
Umri hajafika umri.
Ndio subiri. Hapo kuna vitu viwili. Kuna umri wa kuolewa kwa maana wa kiimani. Afu kuna umri wa kuolewa kwa maana ya serikali.
Kiserikali.
Sio, umeelewa?
Mkenge, lakini
Ndio.
Ambayo kwetu sisi sikatai.
huyu bado ni mwanafunzi. Licha tu ya umri, huyu ni mwanafunzi hajamaliza shule.
Haya basi.
Kwani watu wangapi wanaolewa lakini wanaendelea kusoma?
Labda wanafunzi wa chuo kiserikali haitaki, yani mwanafunzi hutakiwi kuingia kwenye ndoa kabla hujamaliza masomo. Hiyo ndio sheria ya kiserikali.
Basi kwa taarifa zaidi kwenye gazeti la Nipashe, naweka kando gazeti la Nipashe, tunakuja kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Na hapa habari iliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa, sakata la bandari kutinga kotini. Baada ya watu kutaka kuandamana leo, wakaambiwa bwana mchukue mwende kwa sheria.
Ni taarifa ambayo imeendelea kutrend ndani ya wiki hizi mbili katika magazeti yetu, katika vijiji vyetu, katika kila sehemu ambayo tunakatisha.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi
Kwa sababu wapo baadhi ya wananchi ambao wanalipinga na pia wapo
naona ni
Wanalipokea.
wanasiasa ambao wanalipinga na wapo wananchi ambao wanalipokea.
no, ujue shida nyingine Leila, katika picha ya juu unaona ukadhani hiyo ni taarifa tu ya kawaida, lakini ndani yake wanasiasa kwanza wanaweza kutumia hiyo kama platform ya wao kuweza kujionyesha, ama anaweza akatoa maoni gani na vitu kama hivyo.
Ndio.
Unajua?
Ndio.
Kwa hiyo kwa wanasiasa hiyo kwao ni issue. Yaani kwa sisi tunaweza kusoma taarifa tu kawaida, sijui sakata la bandari la tinga kortini, ukaweka gazeti pembeni ukasoma gazeti lingine, lakini kwa mwanasiasa yani kwake hiyo ndio furaha, kwa sababu wanasiasa ni watu ambao wanapenda kutoka mbele na kujionyesha.
Unaona swala bandari ilikuwa hivi, ilipaswa kufanya hivi na vile na vile na vile, kitu ambacho huwezi kufanya.
Lakini sio kwamba wanasiasa ni watu ambao wanasifika kwamba ni watu ambao wanapenda sana nchi yao. Yaani wana uzalendo mwingi. Ndio maana huwa wanakuwa na uchungu sana na nchi.
Uzalendo sikatai. Uzalendo hayupo ambaye hayupo sio mzalendo. Hayupo ambaye sio mzalendo, kila mmoja mzalendo.
Ila wanasiasa wanaongoza.
Mimi siamini kwa issue za uzalendo. As long as sio Mtanzania. Mimi ngoja nikupe kitu, scenario fupi tu. Jana Betha sisi tulikuwa uwanjani pale.
Ndio.
Umeanza kuimba wimbo wa taifa wa Niger, ukafuata wimbo wa taifa wa Tanzania.
Ndio.
Huwezi amini, mimi nimekona jamani, nimekaa naye wimbo unaimbwa, mimi vinyweleo vinanisimama.
Wimbo gani sasa huo uko nayo wa Tanzania?
Wimbo wa Tanzania. Jamaa anambia Mkenge kumbe ni mzalendo kiasi hiki. Okay, mimi ni mzalendo. Wewe ukijitazama mimi mzalendo.
Ah, ah. Sisi
Sikatai hao wanasiasa wanasema ni wazalendo, mimi
Ni wazalendo.
yaani
nakubali. Lakini pia ndani yake hiyo wanatumia kama platform ya wao kuweza kupitisha ajenda zao.
ndio. Kwa hiyo wewe unachotaka kusema ili sakata la bandari ni kwa sababu ya 2025?
Mimi siamini.
Ni kwa sababu ya mwaka 2020 kwenye uchaguzi
Mimi siamini. Mimi siamini.
Mimi nadhani tuliache gazeti hilo la hiyo habari hapo, tuende na habari nyingine.
mkuu. Haya basi sawa. Matumaini mapya upandikizaji mimba. Hospitali ya Taifa Muhimbili inatarajia kuanza huduma za upandikizaji mimba kupitia maabara Novemba mwaka huu baada ya mchakato muhimu kukamilika.
Sasa hivi raha tu Mkenge.
Watu wanapandikiza mimba.
Huku nguvu za kiume, nguvu za kiume.
Mwenye shida
Wewe unachukua
Huku
uume.
nguvu zako za kiume, inaenda kuchukua nguvu za kike inawekwa au inapandikizwa vipi?
Ya kuna watu wanakuwaga na matatizo ya
na matatizo.
Ehe.
uzazi. Kwa hiyo wanachukua wenyewe, wataalamu wanajua.
Wanaelewa.
Mimba tambo, mimba tambo na mimba tamu mlale bwana.
Wanazitunza, wanaziweka. Basi sawa. Kuna taarifa nyingine hapa?
Subiri kwanza. Umeona kutukimbiza. Leo mimba tamu mlale. Kwa sababu hata mtoto mwenyewe atakuwa na vitu vingi kichwani,
Sasa
Ana knowledge.
yani kwa hiyo ichukuliwe hii, ichukuliwe na hii, unganishwe.
Ufananishe.
Afu huyo mtoto babake nani? Babake chupa.
Hamna. Mkunga.
Babake nani mtoto?
Anakuwa anajulikana babake.
Yupi?
Yupi sasa?
Yaani unaweza ukawa wewe Mkenge na mke wako, kaenda mke wako labda bahati mbaya na
Ehe.
Ana matatizo.
matatizo hayo. Unaweza unachukuliwa wewe na yeye wote, zina mbegu zenu zinakusanywa, alafu anapandikizwa mkeo anakuwa na mimba.
Kwa nakwambiaje Leila pote la pwete.
Kwani kuna wale watu ambao
Mimba.
Sasa unasikia raha gani yani hapo? Mimi sijaelewa.
Kwa sababu subiri nikwambie kitu.
swala sio raha, swala ni kwamba unapata mtoto.
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu Leila. Issue ya mimba haishi kupeana ujauzito, pia mnapeana raha.
Raha.
Basi sawa. Kuna taarifa nyingine hapa inasema vikongwe wa miaka 102 na 90 wafunga ndoa.
Mambo hayo.
Na picha hii hapa inaonekana.
Ulanga hayo.
Unaona kavaa zake shela vizuri.
Unaambiwa unazeeka mwili. Umeelewa? Lakini nafsi haizeeki.
Lakini nguvu si zinaisha.
Haya, basi.
Unapozeeka mwili nguvu zinaisha.
Nakwambia unazeeka mwili, lakini nafsi haizeeki.
Basi hilo limeeleweka.
Yaani muda mwingine hata kama huwezi kufanya, lakini ukaa tu mkitazamana hivi unafarijika.
Basi unaridhika.
Na mtazamaji, tunakuja kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Hapa Chongolo awajia juu wanaochelewesha miradi ya Samia. Watu wanapewa kazi alafu inachukua, ilitakiwa ichukue miezi
Katibu mkuu.
Wakandarasi hao.
miwili, inachukua mwaka, miaka 4.
Kabisa, miongoni mwa changamoto kubwa ni hiyo kwamba mradi kabla hujaanza ambao labda mnaweza watu mmetangaziwa huu mradi mpaka 2020 ngapi utakuwa uko tayari, lakini katika mastajabu inaweza ikafika mpaka 2020 ngapi ikawa bado.
Ndio.
Bado.
Kwa mimi namuelewa.
Naam, ndege ya mizigo kupenyeza bidhaa masoko makubwa. Hii taarifa hii utaikuta katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Habari Leo. Lakini kuna bajeti kuu mikononi mwa wabunge. Hilo jambo la wabunge kuendelea kuchambua bajeti. Lakini hapa kuna waziri huyu wa zamani Msuya ataja mbinu mpya kupaisha uchumi. Asema ujamaa si chanzo uchumi kuyumba. Mpaka hapo naona kwenye Habari Leo itakuwa habari zingine
Wamekutamatishia habari zako za baya.
Sasa tunaenda kwenye
Betha, una taarifa gani hapa?
Haya bwana, mwindi wa plastiki kashahitimisha kwa upande wake.
michezo.
Sasa mimi kijiti nimekipokea mkunga.
Mbona una tabasamu kubwa sana hivi?
Hiyo taarifa ya mimba imemfurahisha sana.
Natabasamu kwa sababu kuna bashasha hapa nimezisikia huku. Sio hiyo tu, hadi ya vikongwe. Mwanaspoti Mkenge nasema Nabi afichua siri, amtaja Ibenge, Yanga aeleza alivyobaniwa Simba, alivyobana Simba.
Hiyo ni exclusive.
Yeah, exclusive.
Ambao katika picha ya mbele hapo inaonyesha amefanya na Atim Naeka. Kwa hiyo kitu ambacho ni exclusive ni mpaka ukisome ujue na amefichua ni nini.
Hii hapa hii.
Lakini kwa taarifa ambayo labda kwa juu juu kusema labda Nabi kafichua, unaweza ukadhani vitu ambavyo Nabi jana alivipost kwenye page yake, kwa sababu jana uliona Beta na Leila, kuna baadhi ya vitu ni kama amevisawazisha, vitu havikuwa
Nimeona ile.
Ndio.
viko sawa na ameona sio vizuri kukaa kimya. Kwa hiyo akaamua kutoka mbele na kuelezea hilo jambo, kipi ni kipi, kipi sio kipi. Yeah.
Habari nyingine inasema Simba mwendo wa kimya kimya.
Kuelekea usajili wao.
Chini chini kwa chini.
Yaani kimya kimya. Zile siasa za Robertinho zile mbona siku hizi sizisikii zile?
Hayo shida moja kimya kimya.
Ehe.
Hiyo kimya kimya inaibuka na kina sawa dogo.
Sawa dogo.
Yeah. Kimya kimya ndio mnaibuka na kina sawa dogo.
Lakini nimeona pale jana Mkenge Adebayo. Mashabiki wanamshangilia Adebayo.
Of course jana nimeona mashabiki wa ni mashabiki wa Simba ambao jana walikuja kutazama mechi ya Stars dhidi ya Niger.
Wa Simba wale. Niger.
Baada ya mechi kuisha, tulimuona Victoria Adebayo akishangiliwa na mashabiki wa Simba. Na hata mwenyewe yuko ndani ya basi akafungua hadi basi na
Akawapa ushirikiano.
Akapiga makofi.
na inatajwa kwamba Simba hapo kwenye mazungumzo naye, na Simba haijaanza kumtaka leo au jana Adebayo.
Ndio.
Misimu karibia miwili ama mmoja uliopita huko nyuma. Kwa hiyo ni kama kuna kila mmoja anamtaka mwenzake. Adebayo anawataka Simba na Simba nao pia anamtaka Adebayo.
Simba na Simba wanamhitaji yeye.
Lakini tuweke kando gazeti la Mwanaspoti ya Mkenge, hapa nina gazeti la Champion ambayo naona kuna habari imekolezwa kweli kweli kwa wino wa rangi nyeupe na nyekundu. Hii hapa Rasta huyu hapa kama ambavyo unamuona. Huyu ni raia kutoka wapi kule Mkenge? Cameroon.
Cameroon, yeah.
Nasema Rasta Mkameruni kimeeleweka, Simba mwenyewe azipiga chini ofa kibao tu, atua Simba.
Ndio mambo ya chini chini hayo.
Hakuna chini chini kwenye usajili bwana.
Msimu wa embe nyani huwa hakondi,
Ehe. Huwa ndio.
kwa sababu anachagua tu. Sasa leo ni kale dodo, leo ni sindano, kesho sijui nile Tanga.
Leo Embe Tanga.
Yaani anakuwa na machaguzi mengi. Tupo kwenye hicho kipindi cha usajili tunakielekea. Kwa hiyo kwangu mimi sishangai kuja leo na kusoma taarifa hizo, lakini utafika muda ambao usajili utakaa kando katika uwanja wa Taifa, ambayo tutaweka nne zetu. Haya, tuonyesheni kile ambacho mlikitambia huko kiko wapi?
Tukione uwanjani.
Yeah.
Mkenge, tukiachana na Rasta bwana, kuna habari hapa naisoma inasema kiberenge cha Ivory Coast mlangoni Yanga.
Kiberenge cha Ivory Coast
Huyu yuko anaichezea naniliu pale ASEC Mimosas.
ASEC Mimosas. Asiwe yule fullback ambaye Yanga anamtaka, fullback ya kulia. Kuna fullback mmoja Yanga anamtaka kulia.
Winga huyu anaitwa Albin Kramo.
Abdul Kram. Ndio kipindi hiki cha usajili, yani utasikia story nyingi, utaona majina mengi ya wachezaji wakihusishwa, lakini vitu vyote vitakaa kando, tutaenda pale.
Lakini mwisho wa siku tutakuja kuona kwenye performance.
Naona ndugu zetu lakini Yanga mtandaoni kama vile wanatupamplisha yani kwamba usajili wa safari hii mkae kwa kutulia.
Ukiachana kupamplisha, lakini pia ni kuna vitu haviko sawa. Unaweza kuona sijui issue ya wachezaji wa Kikongo inasemekana na wanataka kuondoka, na utazama wachezaji wa Kikongo wa Yanga ndio uti wao wa mgongo katika timu yao, na mpaka mafanikio unaona yako ya leo hii ni kutokana na hawa wachezaji akina yani Kibangala, Shabani Juma, Soda ya Bemba, Joyce Lomalisa Mutambala, TK Master jana ameagwa,
Ndio.
Ameaga.
Jesus Ducapel Moloko na mwenye King Fisto Kalala Mayele.
Haya bwana Mkenge, tumalizie haraka haraka hapa Mkenge. Kiungo mgumu apewa miaka 3 Simba. Putin huyu hapa Kanuti.
Kiungo mgumu.
Amepewa 3. Lakini habari nyingine nasema Stars ya ichapa ya nusa AFCON.
Ila mimi nachoshangaa kwa nini hii mechi ya jana Stars gazeti la mbele haijachukua habari yani ile
Hii hapa mwili wa plastiki. Hii hapa habari.
Mimi nimemuelewa Leila.
yani imewekwa kisehemu kidogo sana, mimi nitegemea ndio itakuwa
Nimemuelewa Leila. Tukiongea tu kweli, Stars haiuzi.
Ndio.
Haya magazeti hayatoi taarifa kwa maana kwenda kuhabarisha, lakini pia anatoa taarifa ya kwenda kuuza. Ngoja nikwambie kitu.
Biashara.
Mwanafalsafa wa Kijerumani anaitwa Karl Marx aliwahi kusema hayuko muuza nyama duniani buchani pale, ambaye anauza nyama ili mwanadamu aende kupata vitamini.
Ndio.
Anauza nyama ili yeye apate
Hela.
Hela.
faida. Sio umeelewa? Hiyo ndo kama hao watu wa magazeti. Hawatoi taarifa eti Leila yeye asome. Taarifa ipi kubwa sisi tunapaswa kwenda nayo ambayo tukiiweka pale watu watavutika nayo.
Hiyo inaitwa kula nyama nyamaza, mtazamaji.
Okay. Kwa hiyo kwa nini Watanzania hawavutiwi na nani na hiyo habari?
Haifanyi vizuri.
Haifanyi vizuri. Si umeshuhudia mchezo wa jana? Ule kile sio kiwango ambacho sisi tunakifahamu.
Basi sawa.
Ikafika hatua mpaka watu wakaandamana Mkenge kama kituo. Mtazamaji wa Manara TV, unaitwa kula chuma hiyo.
Na
Mimi nimemaliza kwa upande wa michezo, kijiti na kirudisha kwa mwendo wa plastiki Leila Mary.
Na mtazamaji, mpaka sasa sisi hatuna la ziada. Leo tulikuwa na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini tulikuwa na gazeti la Mwananchi Tanzania, tulikuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini kwenye michezo na burudani tulikuwa na Champion pamoja na Mwanaspoti. Mpaka hapa tumefikia tamati kwenye meza ya magazeti. Tuna lingine la kuongezea?
Wadhamini.
Wadhamini kuna K4S ambao ni wakurungwa katika issue za ulinzi, K4S Security. Tuna mzee wetu Zaolo
Matelefoni.
Matelefoni.
matelefoni, lakini pia tuna GSM ambaye sema ndo ametushika mkono pakubwa. Tuko katika hizi ofisi, kuna ofisi ambazo ziko chini yake. Yeah. Kuna GSM Mall, kuna GSM Splash, sisi na GSM Telco na nini na kila kitu. Kwa hiyo GSM ndio yupo pale juu afuata wa ndugu yetu Zaolo
Zahoruma.
matelefoni.
Sawa.
Matelefoni.
Mimi basi leo hatuna
Fly akiambiwa Zaolo huyo.
Ana jambo lake.
tunajua mambo ya simu.
Itakuwa una jambo lako.
Basi mtazamaji, sisi hatuna la ziada. Kama hivi ndo tumemaliza, na usisahau kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.